Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Boom TV, lakini kama bado hujasubscribe unaweza ukasubscribe na ukabonyeza ili alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia taarifa zetu. Lakini jambo kubwa ambalo limeendelea kugonga vichwa katika mitandao mingi ya kijamii ni baada ya msanii Harmonize kujitokeza na kuvunja ukimya juu ya mwanadada Vixen Sophie ambaye amefanya naye kazi katika ile nyimbo yake ya Amelowa. Mwanadada Sophie baada ya mahusiano ya Harmonize na Kajala kuvunjika, amekuwa akifanya interview na waandishi wengi sana wa habari na amekuwa akizungumza vibaya kuhusiana na mahusiano ya Kajala, kwamba yeye alikuwa akiombea mahusiano ya Harmonize na Kajala yaweze kuvunjika, pengine naye aweze kupata nafasi, kitu ambacho Harmonize amekifumbia macho, lakini imefikia hatua ameamua kuja na kuandika ujumbe mrefu sana katika Insta story yake, na kikubwa ameweza kumkanya na kumwambia kuwa aweze kumheshimu yeye ni kama kaka yake, na aliamua kusapoti kazi zake. Kwa hiyo asichukulie kama ukimya wake, labda pengine yeye anafurahishwa na vitu ambavyo amekuwa akiendelea kuviongea katika waandishi wengi wa habari wanaofanya naye interview, na akaenda mbali zaidi kwa kusema kuwa yeye ni mtu ambaye hawezi hata kuvumilia uume wa Harmonize, kauli ambayo imeonekana kuleta utata mkubwa sana kwa mashabiki. Na leo tukaamua kumtafuta mtu ambaye ni meneja yake Harmonize, Chopa. E bwana Chopa, mambo vipi?
E bwana safi.
Bwana Chopa, tunatambua kwamba wewe ni meneja wa Harmonize ambaye uko karibu sana na Harmonize. Harmonize kwa sasa tunahisi labda pengine mahusiano yanamchanganya kwa kiasi gani, labda pengine wewe utuambie.
E bwana, Harmonize mahusiano yanamchanganya sio kwa kiasi kikubwa, ni kawaida tu, lakini kitu ambacho kinamkera zaidi ni kuhusu huyo Sophie, kwa sababu Sophie ni mtu ambaye alisaidiwa na Harmonize sana mpaka ikafika tamati watu wengine ama kama sisi binafsi tukawa tunajua ni mtu kama vile labda na rafiki yake wa muda mrefu sana, kumbe sio hivyo. Mwisho wa siku kwamba alikuwa tu anamsaidia kukuza ndoto zake na vipaji, lakini Sophie kumbe alikuwa na nia tofauti na ile.
Wewe unapozungumza kwamba labda pengine huyu Sophie anamchanganya Harmonize, anamchanganya kwa namna gani? Na kati sisi tunatambua kwamba Sophie amefanya kazi nzuri sana katika ile nyimbo ya Amelowa na kila mtu ameona hilo na akawa amekubali.
Nikisema anamchanganya sina maana tofauti na kwamba Harmonize ni mfanyakazi ama yani anafanya kazi, sanaa yake ni kazi, kwa hiyo anaifanya ni kazi. Kwa hiyo anamchanganya kutokana na maneno ambayo anaendelea kuyaongea ni kumchafua mitandaoni. Yani Sophie anamchafua Harmonize mitandaoni mpaka inafika tamati hawezi kuvumilia tena huo ujinga wa namna hiyo.
Na wewe unadhani kwamba huyu mwanadada Sophie anapata wapi confidence ya kuweza kuzungumza kama vile? Isije ikawa labda pengine msanii wako labda alizama chumvini, waliwahi kudeti, pengine labda ndo inamfanya Sophie anapata confidence ya kumzungumzia kwa namna hii Harmonize?
Hapana, mimi siamini katika hilo, kwa sababu ingekuwa ni kweli Harmonize asingekuja kumtukana matusi kama yale, yani asingeweza kuposti matusi kama yale ambayo amemtukana yule, kumwambia kwamba hawezi hata kuvumilia uume wake. Iko kitu inamaanisha kwamba Harmonize hajawahi kufanya kitendo hicho na Sophie.
Huenda pengine walikutana kimwili, lakini kwa makubaliano ambayo labda pengine Harmonize alimuomba asije akatokea hadharani kuonyesha kwamba au kuambia watu pengine kuna kitu kingine ambacho kilitokea au kilifanyika zaidi ya ile kazi katika ile nyimbo yake Amelowa.
Ingekuwa hivyo vile vile pia ningejua, kwa sababu hakuna anachonificha. Yeah.
Sasa mwanadada Sophie anapata wapi ujasiri wa kuweza kumzungumzia katika mitandao kwa kiasi hichi Harmonize, wewe unavyofikiria?
Itakuwa ni jeuri tu, labda kuna watu ambao wanamshikisha hela. Unajua imadi wewe msanii mkubwa, kuna watu ambao watakuwa wanakuandama ndani yake. Pengine alikuwa ni kama chawa tu kama vyawa wengine. Yeah.
Au unataka kutuambia labda Sophie amegundua kwamba kupitia Harmonize anaweza akatengeneza brandi kubwa sana kwa Tanzania hata nje ya Tanzania?
Ni kweli, kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana hata nje ya Tanzania. Kwa hiyo kumchafua msanii kama huyu ni uwezekano wa moja kwa moja kwamba anao uwezo wa kuwa na brandi kubwa hata nje ya taifa letu hili, kuvuka boda kwenda mataifa mengine. Ni kweli.
Na msanii wako Harmonize anaonekana kwamba bado anaendelea kuwa addicted na mapenzi ya Kajala, kwa sababu kitu ambacho pengine kimemfanya Harmonize ameendelea kuumia na ameshindwa kuvumilia na kuja kuandika maneno kama hayo mtandaoni ni baada ya kuona labda pengine mwanadada Sophie amekuwa akiendelea kumzungumzia vibaya Kajala.
Sina imani tena kati ya mapenzi kati ya Harmonize na Kajala, kwa Kwa katika hilo hapo sina cha kukujibu.
Na kwa sasa Harmonize labda ameamua kufanya nini? Manake tunatambua baada ya mahusiano yake kufa kwa kipindi kile, aliamua kutumia nguvu ya pesa, akaamua kununua malenji na vitu vingi vingi ili kusudi amrudishe Kajala. Je, kwa sasa Harmonize nini plani yake kuhusiana na Kajala? Amekubali yaishe kwamba amkose Kajala au pengine anajipanga kivingine tena kwa ajili ya kumrudisha Kajala?
Katika hilo sina uhakika, lakini nachokijua mimi kwamba Kajala na Harmonize sasa hivi hawapo pamoja. Kwa hiyo kila mmoja amepita kona yake, mahusiano tena hakuna, na sidhani tena kama Harmonize anao uwezo wa kumwambia tena Kajala turudiane. Sina hiyo imani.
Na yeye mwenyewe Harmonize ukizungumza naye wewe kama meneja wake, nini kauli yake kuhusiana na Kajala?
Kwa namna moja au nyingine sijawahi sana ni kumjaji kuhusu mahusiano. Mimi sana sana tunajaji kuhusu kazi. Kwa hiyo kazi kwanza, mambo mengine yanafuatia.
Na yeye Harmonize kauli ambayo ameweza kuiandika katika Insta story yake, auoni kama labda pengine amevunja maadili ya Watanzania, ni kwamba ametukana?
Unajua muda mwingine hasira nazo hazizuiliki. Mtu anapokuwa anakuchafua unakuta yani anakuwa tu na hasira kwa sababu ashakutana na watu wengi sana waliomchafua. Kuna kipindi picha zake za aibu zilitumwa mtandaoni na watu tu yani nia na mazumuni wamchafue. Huyu naye anakuja kuongea masuala ya ajabu kama hayo. Unakuja kukuta yani ni mtu ambaye anakuwa sasa afight katika kazi yake, isipokuwa ni kwamba anakuwa anakaa anawawaza watu, yani anakuwa anakaa kuwafikiria maadui wapya ambao kila siku anajitokeza juu yake.
Au labda pengine Harmonize bado ana hasira za kuachwa, labda pengine ndo zinapelekea mpaka anaamua kuandika maneno kama hayo katika mitandao na hata bila kujali.
Sina imani na hivyo, ni juu tu ya huyo Sophie jinsi anavyomchafua Harmonize, basi hamna chingine.
Lakini Harmonize yuko sawa kwa sasa.
Harmonize yuko sawa, yuko sawa kabisa na tunafurahi naye, tunacheka naye kila siku, sioni tofauti wowote ule ambao kipindi yupo na Kajala na sasa hivi sioni tofauti wa aina yoyote.
Wewe kama meneja wa Harmonize Chopa, Sophie anakusikiliza kwa sasa, unachoweza kumwambia ni nini labda?
Nachomwambia mimi Sophie ni kwamba aache hizo kiki za ajabu, kwa sababu amesaidiwa awe star na kweli amekuwa star. Ni nyimbo moja tu alofanya na Harmonize na kweli amekuwa star, na mwisho wa siku anamchafua. Sasa inakuwa haileti picha mzuri hata kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi ninachomshauri afanye kazi.
Kwa hiyo Sophie nyimbo moja lakini amekuwa star. Kabla ya kufanya nyimbo na Harmonize, huyu mwanadada Sophie hakuwa star.
Alikuwa kawaida sana huko, ni mtu ambaye kwanza anajiaibisha hata mitandaoni. Kwa hiyo ni wa kawaida sana.
Na unamwambia nini kijana wako Harmonize? Unamwambia nini hasa ukiangalia tunaenda kufunga mwaka? Nini ambacho unamwambia tukielekea 2023? Unamwambia nini pengine?
Nachomwambia mimi Harmonize ni kwamba ya mwaka huu tuyaache, mwaka huu tuanze mapya mwaka ujao, kwa sababu kitendo cha kubadilisha mwaka maana yake unatakiwa ubadilishe hata lifestyle ya maisha yako.
Kwa hiyo unamwambia Harmonize abadilishe lifestyle.
Ya, asidate sana katika masuala ya mahusiano. Akazanie kuhusu sanaa yake, madi izidi kwenda mbele zaidi na azidi kuwa mkubwa zaidi hapo alipo.
Bwana Chopa, tunashukuru sana kwa time yako, kwa hayo machache ulioweza kutujuza, lakini pia kama itapendeza zaidi, tunaomba wewe msikilizaji ambaye unatusikiliza uweze kudondosha komenti zako hapo chini, nasi tutapita na kuzisoma na kutia zile alama za makopa kopa. Hatuna la ziada, nasi tuna sign out. Bye bye.